Hey guys, welcome back to the PodTale Podcast. So we are going to do a mini-sode here, a small debate to see the parameters of feminism and masculinity. So the people are here, I think mnawajua, maybe wanaweza sema majina zao ndio tuendelee. So tutaanzia kwa hapa Limo.
So my good name is Kiprotich Limo. Yani.
I'm Shiro.
Auntie Shiro. Yeah. So tunaanzia na nani? Tunaanzia na nani kwa hii mjadala?
Limo aseme vitu zake.
Mbona wanasemaga ladies first.
Hebu sema vitu za
Huyu Limo amekuwa akisema ati there's nothing like toxic masculinity. There's only masculinity.
wa expound on that.
Expound on that.
Why should masculinity be toxic?
There's toxic masculinity.
There is no toxic masculinity. You see, we as men,
We as ukishaanza hapo.
we are supposed to be the guardians of this society. We are supposed to protect and to take care.
Yeah.
Now, let me tell you about this. You understand that over time, we've been colonized. Tumekuwa na shida ya wazungu trying to take over the black people. True or false?
True, true.
When ni rasta.
Tulia, wacha nikuexplain. Juu nimefanya hivi. Mambo ya acha nikuexplainie venye imeevolve ndio kukakuja hadi kukakuwa na mambo ya toxic feminism.
Marasta ndo ana believingi in,
See, over time wazungu walikuwa wanaona let's colonize the black man. Even before colonization there was slave trade. After slave trade kumekuwa na colonization. After colonization kumekuwa na Cold War. And then saizi kuna ile modern colonization. Ile design unaweza pata the western people have piece of land hapa Kenya na wana train their people na si hatuwezi fanya vice versa, unaona. But these people, they've learned something. They learned that throughout slave trade the black man amekuwa akiendelea. Slave trade haikustop the black man. Umeona? Number two, kukakuwa na colonization. Colonization haikustop the black man. Cold War haija stop the black man. Saizi the modern colonization just stop the black man. Wakarealize the only way that the black man is getting to progress and move forward is the aspect of family. When you have a family, you'll have the next generation and moving forward and moving forward. So they see the only way that we can colonize them in a modern way is to fight the family. And when you want to fight the family, you fight the head.
You got the mic.
You go to the head of the family. The head of the family are the men. So the men who are already already started their families and everything, they've already established, they have rules and everything. So let's attack the man, the young man, or the man that is not married, or the man in general. And to do that, let us bring some other issues like LGBTQ. Tell them that you can sleep with the person with the same gender and it's okay. That is number one confusion.
but you know LGBTQ
Relax, let me finish. Let me finish. When you have a confused population, number one, usha distract their goal ya kuendelea. Number two, ambia mwanamke wewe ni you have more powers than the man. Unaona? Ambia mwanamke you can do anything without the man. Hapo ndo maneno sasa ya feminism ilianzia. Not feminism, toxic feminism.
feminism.
Feminism imekuwa kutoka kitambo. Men walikuwa wanapatia wanawake opportunities za kujiexpress, even leadership position. Personally, I'm a Kalenjin. Nafasi ya mwanamke ni kubwa sana. Very very big. Najua mnakuanga na hiyo stereotype ati yo Kalenjin men hiyo sawa hiyo. Hiyo ni for the gram. Wacha nikwambie kwa ground huku chini. Let me tell you this one. I don't know if it's supposed to be in the, but in our culture, in some places kama kuna war, I think kuna places mwanamke akifanya kitu hawezi pita. Wewe unataka kusema hiyo si power? Unataka kusema hiyo si power? That is power, unaona? So and then huko kitambo kulikuwa na wanawake walikuwa na the women who are the pioneers of feminism. Walikuwa wanataka equal opportunity. The pioneers of feminism were very successful when it came to marriages. They're very successful when it came to family. They're very successful in their careers. Now they were very objective about feminism until the black woman akaambiwa, wewe mwanaume akuambishi. Now they want to become the man. Now, like I said before, adui ya mwanamke ni mwanamke. They are miserable, wanateseka.
Wacha umeongea mingi.
Relax kwanza, let me this is my last statement. Wanateseka, alafu unajua hawataki kuteseka peke yao. Sasa ni kuinfluence the others kuambia ati oh, ati unaingia saa ngapi kwa nyumba, unawekewa rules, unateseka. Let me tell you, they are suffering more. That's why hataki you have fun ya kuwa na family, ukuwe in that protected setup ya family.
Place. Yeah.
Wanataka ukuwe miserable kama hao.
Unaona the main reason why, unajua kitambo life was so easy for women because they never had to like go to do hard work and everything.
Kama wangewa invent equal opportunities, bado life ingekuwa hivyo. But the main reason why women were fighting ndo wapate equal opportunities ni kwa sababu ya they were being oppressed, because men walikuwa wanadharauliwa because anaona, now that I'm doing everything for you, you're nothing. That's why women wanted to wafike hata hiyo place yenye they can do things for themselves. Na unaweza ona very clearly in a certain situation, tuseme it's a failing marriage, this man is cheating na akona bibi mwenye hana job. This wife, what atafanya nini? Ata stick around kwa hiyo marriage because anajua akitoka hapo haezi enda mahali ya kujisaidia.
Yeah.
But imagine an empowered woman mwenye ako na pesa yake, hata mbaba akienda afanye his nonsense huko nje, atakuwa na that power ya kujisimamia. So I think the main thing about feminism yenye as a woman siwezi kataa there's toxic feminism, that one exists, but the main objective of it and the main thing about it ni kukuwa empowered na kukuwa na your own power.
You agree that feminism may lose the focus and the direction?
One thing about feminism yenye watu wengi hawajui, there are so many types of feminism. We cannot talk about them all today juu ni nyingi sana.
I know.
So kila type of feminism ni different. So there are people who feminism yao ni toxic, and there's another category of people yenye feminism yao ni positive, unaona? So wenye uona ni kama wenye wewe umeinteract na wao wamekuwa in a, sema majority, wewe unajua, hebu nitajie one type of feminism.
Majority ni toxic kwa sababu number one, men in nature men in nature are feminists. Number one, mimi natakia, wacha nikwambie, sina dada person.
How?
Okay, I have a sister, a step sister. Sitaki kumdishonor, nampenda sana. In everything we do, si we include wanawake. Nafasi za leadership. For example, in a situation whereby mimi, for example, I've been a leader throughout my life. In a situation whereby tuko in leadership alafu tunaona it's male dominated, tunasema ni aje, environment si safe sana tukikuwa all men. Let's bring in the girl child. Our sitting MP ni mwanamke. I was one of the people who were voting for her. I campaigned for her. I know many other leaders who are.
Let me ask you a question. What is masculinity in today's society?
Masculinity is leadership, especially in the, especially not necessarily in the corporate, especially in the family.
Sasa for you,
And number one, they said something before I forget. You said, oh, if a woman akiishi na mwanaume mwenye ana cheat and then is miserable.
Ilikuwa tu an example.
Cheating is not bad.
No, tusiingilie huko. Tusiende hapo. Achana, tusiende off topic.
Mbona for men is not bad.
Tusiende off topic.
Why?
To stick on the same thing tulikuwa tunasema.
Wacha tusiende top.
Sasa what do you
But you making it our example inakuwa matter pia. To me another example, to me example, for example, this man cannot provide, but cheating is off the topic. It's not something that is prohibited.
Aya, hiyo ni debate ya singe. Nilikuwa nataka kuuliza, what do you consider toxic in feminism?
Whereby you are encouraging other women to take the position of men. For example, leading a single mother family.
How are we taking
You all know, umetoka kuongelea kwa previous episode, mlikuwa mnaongelea sijui child trauma and everything.
childhood wound, yeah.
Number one, if you raise a kid without a father, they'll be harmed forever. Na unajua hiyo trauma itakuwa generational. Venye ameraisiwa hivyo bila baba atakuwa na toxic traits, ata pass to the child na itakuwa hivyo forever. Na this is how the Western people are winning.
Culture.
Umeangalia to some point around 80s and around 80s kumekuwa na missing father figure, imekuwa missing. Na that's why the American population, especially the black, they are wako mbaya kabisa. Juu that one thing, missing father figure kwa familia.
Na kama huyo father figure mwenyewe ndio hakuwa ana step up.
Unamvumilia bwana.
Kuna, unaona that mentality ya kuvumiliana.
So long as akupigi, so long as akutesi.
That's the one.
Vitu kama kulewa na kucheat si mbaya za
Mnaweza co-parent, by the way. Si lazima muishi na yeye.
Unajua msee akicheat atakuletea ugonjwa kwa nyumba.
Kama mmesha agree mko exclusive, tuko exclusive, mbona ucheat?
Sawa, that's a story for another day.
Hatuwezi vumilia vitu zingine.
That's story for another day. Juu pia it's wide, hiyo pia ni wide.
Umesema kumiss father figure ni toxic. Hiyo ni kama the woman mwenyewe ndo amemtoa kwa maisha ya watoto wake by force.
Kuna wale wa by nature tu wanasema men are evil, men are bad, mnasemanga men are goats.
Men are trash.
Men are trash. Unaona hiyo pia.
Goats. Mimi na goats.
Unajua ishaingia kwa akili ya wasichana wengine. Wanajua tu yeye bora apewe tu ball, watoto wawili imetosha.
Alafu achane na baba yao. Okay, that's toxic.
Hata kuachana na baba yao, sperm donor tu. Unaenda tu unalewesha mse. Of course they are low hanging men when they have nothing.
Akupe ball.
Unajua mtu they just live one day at a time ukingoja kukufa. Huyo ni mtu mwenye ni miserable.
Hata ukimwambia nataka mtu hii haizi mind. Hataki kujua, bora uende utamlisha, uende utamsomesha, unaona?
Nini ingine toxic kwa feminism apart from you?
Hiyo yenye mnataka kuwa wanaume.
Hakuna mwanamke anataka kuwa mwanaume, trust me, never.
Wewe, wewe, wewe. Hii unasema ati what a man can do, a woman can do.
Nyinyi hakuna, mi sijaisema hivyo kwa sababu
Hiyo tuongelee wewe, tuongelee women generally.
wacha nikwambie, men are not the standard of humanity.
Let me tell you something. I understand that.
That's the first thing. Mi si standard ya humanity.
I understand that. But without men, this world will not be the way it is.
How?
This world, wacha nikwambie kitu kimoja. Hizi barabara zimejengwa na wanaume. Hizi stima, hakuna mwanamke anapandaga stima arekebishe.
Mi nilikuwa fundi na nilikuwa napanda roof kuwekea watu wifi.
We wacha, wewe wacha. Wi-Fi ni vitu vimekuja juzi, hata mtu hawezi ishi bila Wi-Fi, lakini barabara huwezi.
Nilipanda mabati, nilipanda mabati.
Uongo hiyo. Mimi mpaka unipatie video evidence ukipanda mabati ndio nakubali. What I'm trying to say, position ya men kwa hii society ni constant, huwezi change. There are things, wacha nikwambie kitu moja.
They are meant to be protectors.
Patriarchy. It's a patriarchal society. Ni patriarchy tu.
Vitu kama mnanikasirisha hata. Ukianza kuquestion nafasi, ukianza kuuliza nafasi ya wanaume kwa hii society, mmeanza kuwa wazembe.
Unataka kutupiga? Okay, hatukatai kuna the position of men iko, lakini nyinyi mnakuwa toxic to a point yenye it's
Example,
Hebu sema
bad.
example, example.
example ya hiyo toxicity.
Toxicity.
Toxic masculinity.
Nyinyi tu mmebuild the notion around men are supposed to be strong, hamfai kushow emotion, haifai kukua hivyo.
That is constant. Si hivyo ndio inafaa ikuwe. Inafaa kuwa aje? You want the weaker man mwenye anakulilia kila asubuhi.
Si ati ulie, like for example, if you're a father, watoto wako, you're a father raising girls, watoto, daughter yako akuja kuulize, "Daddy, nikupake lipstick?"
It was at this moment that he knew. She fucked up.
What the fuck?
Unaona?
Unapaka
Unaona ni mchezo. Unajua mtoto ukimwambia hapana, umkataze, itamhurt.
hakuna hiyo, heri muhati na ajue.
Imagine itamhurt.
Hivyo ndio uta raise magei sasa. Ati mpaka sasa watu
Hapa ni mtoto wako mdogo.
ni mdogo, lakini brother yake ataona nini? Ataona meno anafaa kupakwa lipstick.
Sasa unaona that thing ni si ati umepakwa lipstick juu ni mchezo.
Fanya hivi, tumia another example, ya lipstick ni mbaya kabisa.
Sasa nifanye nini? Sawa,
Tumia hata labda kunivuruta mkono tucheze chalongo.
mcheze, unaweza cheza kalongo na mtoto wako, lakini sasa
Hiyo that one. That one unaweza muonesha tu, lakini lipstick ni mbaya kabisa. Ama kuvaa dress.
unaona men wameput hiyo notion. So unaona hiyo ni anti-femininity. Ukipakwa lipstick una attach kupaka lipstick na kukuwa feminine, so unakuwa anti-feminine.
Na wanawake. Si ni hivyo?
I think
Hiyo ni
Hapana.
what
toxic. That's so toxic.
Hapana. Let me tell you something. I appreciate.
anasema ni ku create a bond with the child.
Unaweza create with kuna means, kuna hiyo ni mtoto hiyo.
Hata ya lipstick ni ku create a bond.
Wacha nikwambie tu wewe. There are very many, kuna means mingi sana ya ku create bond na mtoto. Unaweza mpeleka out, you can take her for date.
Na hiyo si date.
Unaona ile father father daughter bond, unaweza mpeleka for date, unaweza cheza na yeye.
Sita hiyo ya lipstick.
Lipstick.
Na hiyo si love language yake. Unajua one thing, kama yake ni hivyo,
Love language yake lipstick kwali yeye ni nani yeye? Mtoto mdogo amekuwa makeup artist na hata hajui lipstick ni ya nini.
quality hiyo ni her way of expressing.
Wacha hiyo, acha apake mama yake. Kuna vitu mingi sana tunaweza pika. Unaona hizo matoys zake? We can do, lakini lipstick and everything.
Mtafanya.
Wacha let there be a distinct difference between masculinity and femininity. These are what women do and what women do.
Huyu alikuwa tumuuliza maswali ya LGBTQ hiyo.
Huyu ni mkale. Unajua wakale ni ngumu kuongea na wao.
It's not about Kalenjin nini tu.
Unajua one thing,
I know what is right and it's constant na hakuna shit utaniambia.
Can you talk about that community?
I cannot talk about them. I don't agree with them. Why should I talk about
unafaa kukua fluid because world inakuwa fluid.
them? Nyinyi kuweni fluid. Mimi najua wacha nikwambie, there are things that are constant. Kama kitu ni kibaya ni kibaya, kama ni kizuri ni kizuri. Ni between kama usiku na mchana. Kunanga ati ukiwasha lights usiku itakuwa mchana. Usiku ni usiku. Unaona? Sasa you people buy that idea.
What idea?
Hiyo ya anyway, let's continue with feminism and masculinity.
LGBTQ. Ulisema ati wazungu ndio wameintroduce LGBTQ. Nilikuwa nataka kucorrect. Sodom and Gomorrah, hiyo ni kitambo. Hadi Ecclesiastes husema there's nothing new under the sun. Sitaki kusema, sitaki kuendelea from that.
Sasa nikuulize, mbona Sodom na Gomora mbona ilichomwa?
Ilichomwa. Hatuongelei kama ni mbaya ama mzuri, hatutaki kusema.
Mbona ilikuwa?
Hatujasema ni mbaya ama mzuri.
Hatuosemi juu kila, unajua one thing mimi huwa nasema, kila mtu ako na opinion yake.
Unaona hii shida, wacha nikwambie, the reason as to why society, unaona the reason as to why society tunaenda tukipotea ni because tunataka kuonekana cool, we want to be, tunataka tu tukae kwa gray area space. Kuonekana we are cool, we agree with everything. Mimi si agree. Kama ni mbaya ni mbaya, kama ni mzuri ni mzuri.
Sasa ndio mimi nakwambia,
For real, unajua hivi sasa ndo tunaendelesha hiyo confusion. Tunaendelesha hiyo confusion. Let me tell you something. Umejua wase wangapi LGBTQ wenyewe wame turn straight?
When you turn straight, less Kidogo.
Ni kidogo sana. Wewe unajua the first country to introduce LGBTQ ni nchi gani? Ni America. Wali introduce kwa nini? Do you know number one, kwanza LGBTQ haiko attached to DNA. Kweli ama rongo?
True.
Haiko attached.
Hakuna procreation inaendelea.
That means ni personal choice. LGBTQ is a social problem.
Off topic, tuendelee na ile ingine.
Aya, endelea basi. Tuma swali.
Nitume swali, tume swali.
Huyu alikuwa anatupea examples za toxic masculinity.
Na hiyo
Hiyo ya kupaka lipstick hiyo si
feeling ya men wanapenda kufeel au ndo wako na power na wako in control of everything.
sasa hiyo ni that narrows down to a person. Unaona sasa hiyo ni shida ya self esteem and everything.
Sasa hiyo,
Unajua if lazima nikufinye ndo ni feel powerful, that means I'm inferior. Unaona?
yeah, that makes sense.
So hiyo sasa unaona hiyo ni personal. Don't put it on all men. We have men who are very objective, wanajua hii ni nafasi yangu, it's constant, haiwezi change, unaona? Si lazima nikufinyilie ndo nijue mimi ni I'm a man.
Kitu ingine ya toxic masculinity ni venye wewe umesema cheating is fine for men. Lakini if women cheat mtawaita sluts. That's toxic masculinity.
Should I explain that one? Should I explain that one?
Explain, explain, explain.
Explain.
Number one, let's use this example. Wewe ni dem. Let's assume you are single ama on a date. Well, before you date, if there are people who exercise their choice when it comes to date is women. Mwanamke hawezi kukubali bure bure. Mwanamke lazima ameona height, ameona looks, ameona dressing, ameona pesa, ameona akili ama ameona gari.
Pesa.
Kweli ama rongo?
Si uongo.
Kweli ama urongo? For example, you're in a relationship.
Si uongo.
Ndio cheat. Lazima mse una cheat naye akuwe na something yenye maana ana. Kweli ama uongo? Kama height, kama looks, ama kama ni mfano.
Yeah.
Kweli ama urongo? That means it is attached. Sikiliza.
Ameagree?
Huyu ashaichitiwa juu ya hiyo. Kweli ama uongo? Sio ni kweli? That means it is attached to something.
Yeah,
Unaona?
Kweli kabisa.
it is.
It is attached to something. Women nyinyi hamjipeanangi rahisi unless umeshafikia ile point yenye wewe umekuwa hoe ama utaekelea drugs but wewe ni hoe. Ile like you sleep with random people.
People all the time.
Wewe hata unaweza kutana na mtu kwa chance. Wewe wacha wewe. Acha nimexplainia kwa nini kwa men si cheating na kwa women ni cheating. Kwa women kuna ka attachment. Kuna ka kitu kama kupendeza yenye itakuja na attachment. For men hata anaweza sema tu hata wacha nisitumie wazimu lakini so long as ni mwanamke, si ndio? Sasa unaona hata mtu akona dem fiti lakini amefika tu kitu yote. Kweli borogo. Because it means nothing.
Kweli. Hata kama it means, okay, hata kama it means, okay, hata kama it's physical,
It means nothing. It's physical. That's why unaweza angalia hata msee hata kama ako na side chick. If anything happens, wataita nani? Wataita wife yake. Hata mwanaume saizi hata kama anataka kuinvest na ako na side chicks wangapi? Acha nikwambie ni wife yake ata invest. Kwa nini? Because ni wife yake.
hata kama ni physical, at the end of the day you're still a hoe. A hoe is a hoe.
No.
Whether you're a man hoe or a woman hoe, a hoe is a hoe.
No. How is a woman?
A hoe is a hoe.
So nilikuwa na swali kuuliza in feminism, what's the biggest issue in feminism?
Yote ni what's the biggest issue in feminism?
Feminism is a good thing. Ni ile tu wame lose focus. Ni ile tu they want to be men.
Ame lose focus.
Hivyo hiyo ndio
Now nyi wao mna agree na nini? Sijaipata mna agreeing on what?
Okay, feminism ni about ku create a world safe for women. Juu ukiona venye society iko, ni it's a patriarchal society. Leadership roles was zinapasiwa for many, many societies from men. Hata mimi siwezi, surname yangu ni ya babangu. Hata nikiolewa niseme nitakeep sitachukua ya bwana yangu, bado nitabaki na ya nani? Baba yangu. That's a man. So ni patriarchy.
Can I tell you something? Women are safe under men.
Ehe. Alafu
Women are safest under men.
wacha niendelee, wacha niendelee. Wewe sahii ukitoka hapo usiku unataka kutembea, huwezi ogopa, like utakuwa prone to a lot of attacks. Mimi peke yangu siwezi tembea safely. Like it's like the world is not a woman's place. Kila kitu venye iko designed, sisi tunaumia, tunateseka, tunakuwa
Mnaumia na nini? Narrow down, wacha.
violence kila achana hizo.
At break.
Heartbreak ni yao wanapeana siku hizi.
So mostly feminism ni kuensure that women wako na a safe place free from violence. Kama ile story yenye nilikuwa nakwambia ya dem wa Iran, msichana aliamua tu aachilie nywele kidogo, akachapwa ati juu ameachilia nywele. So what's more important, nywele ama maisha ya huyo msichana?
It depends.
According to them, nywele ndio more important kuliko maisha ya huyo msichana.
It's not about the nywele. Unajua hiyo itakwambia aje. Acha nikuelezee.
Like tunataka tu kuwa in a world yenye Tunaweza make our own choices na tukue free with our choices without judgment, without violence.
But you have, si muko na hiyo space. Judgment lazima. Wacha nikwambie, if there's one thing, if there are people who will judge you faster, women. Do you know that? Men are very careless with what you do with your life unless it affects them directly.
Men judge women sana sana.
Na ukiongelea of course, because you're the most reckless.
Akivaa,
There is a story I tell you why women are safer under men.
hey, mi siwezi tena. Nimeshindwa. Nimeshindwa.
To cut.
Sawa.
Endelea, endelea, endelea. Ati the way women are safest.
Tumalize wa?
Wewe ukisema mambo ya security and everything, mimi nimepigwa ngeta juzi. So it makes us equal.
Ah? Wewe men hamko prone to, like, as a woman, especially as a young woman, every day when I walk in town, niko conscious about, kwanza usiku, unaweza kuwa raped. Mtu anaweza kushika from any point, hata hauko safe, because these things happen to people. Hizi vitu zinahappenianga men how many times? Very few times.
Very rare. Lakini wewe unanishangaza sana. Unajua siku hizi watu wanatembea usiku sana ni wanawake. Aya, director, ni kweli ama ni uongo?
Kiana.
Ni kweli ama uongo?
We.
Tembea usiku uone, wasiwanduthi utapata msiwanduthi mmoja wanawake wanne. Msiwanduthi.
So, tuko kazi. Sasa hiyo ndio ilikuwa the purpose ya feminism. Hivyo to create hivyo na ku make women wapate opportunities.
Tunaona feminism ilikuwa tu kupata
Imagine kitambo women hawako wana vote because opinion yao ilikuwa inaconsideriwa kama nothing. Wakapata right ya kuvote. Pole pole ikaenda ikievolve, tukaanza hata kitambo women hawako wanasoma. Ukienda kwa British kitambo, British shule ilikuwa only men wanaenda uni wanasoma, women hawako wanasoma, walikuwa wanafunzwa vitu za nyumba, wanafunzwa kupika, which kupika is fine to mind, lakini ikaendelea kuchange hadi tukafika place yenye tumepata opportunities ka zenu.
Culture yao.
Sasa wewe ukisema ati women want to be like men, that's
Nani aliruhusu wanawake wasome?
nini ilihusu wanawake wasome?
Nani aliruhusu wanawake wasome? Si ni wanaume. That means men are feminists. We support you indirectly until ifike ile point yenye.
Smash the patriarchy.
Patriarchy, wacha nikwambie, for us to have a peaceful and a complete society, lazima patriarchy ikuwe. Unaona? Let's not get that twisted, and then let's not take advantage of the fact that men are sober people. Men are peaceful people. That's why unaangalia, if men were like women, hatungekuwa na dunia saizi. Wanawake, pettiest thing mnakosana na mnalipuka. Men, hata kama tuko na deal na wewe, tukosane, deal itasimama, tusuluhishe. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? In as much as kuna hizi wanaume ambao wanajaribu kuchoma choma, nafasi ya wanaume kwa society lazima isimame for us to have a peaceful world.
Yeah.
And let me tell you something before I finish, women are safest under men. Women were made in such a way that that's why women are not masculine. That's why you're feminist. You need protection. Mungu aliumba mwanaume for protection. Kweli ama urongo? That's why, kweli ama urongo?
Endelea.
That's why ukitembea na mwanaume you feel safer. Sasa inategemea unatembea na mwanamke.
Si kila wakati. Si kila wakati. Exactly. Inategemea.
Sisemi ukitembea na mwizi, nasema ukitembea. Anyway, but you agree with me, you being under your father, umepata the best care, umepata the best nurturing, unlike haungekuwa na baba.
Hata huyo mwanaume mwenye anaweza
Kweli ama urongo? We wrap it there.
So thank you, thank you guys, thank you guys. Hii debate imekuwa moto mbaya.
karibu nilie.
Waambie ilikuwa tunajibamba leo.
Karibu ya Ali. I think hata imekuwa imepita minutes za episode, and we'll make it an episode. Alafu you guys will share on the comments how you feel. And ni side gani wamelaliwa sana, ni side gani tuko juu.
Mimi niko side yake.
Eh?
Jana wezani na yeye anahitaji mtu mwenye ako debatable.
Mimi ni feminist.
Sawa sawa, thank you so much. See you on the next episode.